Ya hebwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Memorata TV, uko na mimi mtangazaji wako Tino la Diva. Ya hebwana, sote tunafahamu kwamba tasnia ya habari ipo katika huzuni ya msiba mzito wa aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Mashamshamu, namzungumzia Didah Shaibu kuweza kufariki dunia. Ya habari kubwa ni kuhusiana na maisha ya Didah. Didah alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa kipenzi cha watu, na ndio maana watu wengi wameweza kumposti kupitia katika kurasa zao za Instagram, Facebook, Twitter pamoja na kwingineko. Ya hebwana, sote tunafahamu kwamba Didah amewahi kuolewa katika ndoa tofauti tofauti, katika ndoa tano. Na hizo zote tano ameweza kuachika, na Didah ameweza kuacha mtoto mmoja ambaye anaitwa Samira. Ya hebwana, kama unavyoona hapo katika hizo picha pamoja na video ambazo zinaonekana hapo, huyo ni Didah, alikuwa akionekana maeneo mbalimbali akiweza kula bata akiwa na mtoto wake. Hizo ni TBT akiwa na binti yake ambaye ni Samira. Ya tunakuletea picha hizo uweze kuziona, na huzuni pamoja na majonzi vimeweza kumkumba binti huyo ambaye kwa sasa ni mwanafunzi. Ya hebwana, kikubwa anachoweza kuambia kwamba tuweze kumwombea marehemu aweze kupumzika mahala pema peponi, lakini pia tuweze kumwombea binti huyu Samira, Mungu amtie nguvu ya uvumilivu katika kipindi hichi kigumu. Ya ulikuwa na mimi mtangazaji wako Tino la Diva, na kusiweze kusubscribe hapo chini, lakini pia naomba uweze kutufollow kupitia Instagram page yetu kama Memorata TV pamoja na Facebook page yetu ya Memorata TV. Lakini pia shout out kwako wewe mpenzi mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia chaneli hii mwanzo mpaka mwisho. Kwa sasa mimi na sign out, tukutane wakati mwingine tena. Ciao.